Asanteni sana. Kwa majina naitwa Dennis Wanjala na mimi ni kijana natoka Western kule Bungoma, na sisi kama jamii lazima tukuje pamoja, lakini mimi nataka kuambia Waluhya popote walipo, sisi kama jamii ya Western tumeachwa nje kwa muda mrefu sana. Tumeachwa nje kwa serikali hata ya William Ruto 30% hakuna. Mimi nataka kuambia namna hii watoto wetu, huyu Moses Masika Wetangula watu wa Bungoma wanashinda wakitaja huyu Moses Wetangula, hata huko Bungoma hajawahi fanya kitu. Huyu Moses Wetangula ndiye aliangusha Kitinda, akaangusha Webuye Pan Paper, akaangusha Trans Nzoia. Sasa saa hii mimi nawauliza watu Waluhya, sure tunaweza fuata mtu mwenye hana maana kama Wetangula? Sure, Wetangula alikuwa Minister wa Foreign Affairs kwa serikali ya Mwai Kibaki. Yeye alikuwa anasema anatoka Bungoma, bado yeye alikuwa anasema yeye ndiye anatawala Bungoma. Hata investor hata mmoja Wetangula hakuweza kuleta. As a foreign affairs minister, you cannot even manage to bring one investor, hata kampuni tu. Mimi nataka kuambia Waluhya wenye wananisikia kuwa ya kwamba sisi kama jamii ya Western hatutaki tena kuachwa nje kwa serikali ya 2027. Tunataka tubargain maneno ya deputy president, maneno ya urais, maneno ya 50-50 power sharing. That's what we want. But sisi hatuwezi kuwa community ya pili alafu mtu anakuja kutuambia anaenda kudiscuss maneno ya 30%. Hiyo kitu sisi hatutaki tena. Mara khwabolile khuli tawe sekhwenya ta. Mimi nataka kuambia Waluhya, George Natembeya ambako ni mkombozi ambaye amefungua wana Western wote akili, na sisi tuna support yeye sababu sisi tunajua 2027 ikifika, hata sisi tutakuwa kwa meza kubwa tudiscuss maneno ya president, maneno ya deputy president, na mwenye atakuwa kwa hiyo meza, tunataka George Natembeya akuwe kwa hiyo meza akidiscuss kwa niaba ya Waluhya wote, sio ndume mbili inaenda kudiscuss jamii moja. Inakuwa aje? Mimi nataka kusema namna hii, Moses Wetangula hawezi ongoza jamii ya Western hata kidogo, hata sio jamii Western. Mimi nasemanga Moses Wetangula is a village leader from pale Kabuchai, hapo ndiye anaongoza hapo Kabuchai. Lakini sisi kama jamii ya Western, sisi wote tumeamuka na hatutaki mtu kutuchezea. Raundi hii mtu akisimama mbele tutapita na yeye. Nimesikia watu wanaanza kusema oh, saa hii Waluhya wanaongea ukabila, oh, ati wanaongea ukabila, maneno ya kuungana. My friend, vile Wakikuyu wanapiganga kura kwa ballot moja, hiyo si ikwangi ukabila? Vile Wajaluo wanapiganga kura kwa kikapu moja, ikwangi ukabila? Ati ikifika siku ya Waluhya wanaongea maneno ya kuja pamoja, kumbavu wanasema ni ukabila. Sisi tutaongea maneno ya unity mpaka Yesu akuje, na hakuna mahali mtu atatuzuia. Na ukisimama mbele, shauri yako. Hii gari ishanoa nanga, dereva ni Natembeya, makanga ni Dennis Wanjala, tunaenda mbele, na hakuna mchezo raundi hii. So Wetangula, mimi ninakuambia maneno yako imeisha mkiwa na Musalia Mudavadi. Muchengo mwesi so khubenya khota 30% hata muserikali ya William mbao wicha nano nokhubola oli khocha Bungoma, ati anasema anaenda Bungoma kutengeneza uwanja ya ndege. Yani khembarebe bana Baluhya kangali. Wilson, JKIA nyaye cha Bungoma obusa buli bubeyi. JKIA, ati JKIA itakuja Bungoma bwana. Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Yaani Lusaka anasimama akidanganya watu wa Bungoma ati kuna JKIA ati inaenda huko. Uwanja ambayo inatengenezwa ya Kanduyi ni uwanja ambayo nani alianzisha kitambo kutengeneza, Gavana Wangamati, ikakwama sababu wale watu wako kwa ofisi Lusaka na Wetangula wote ni waizi, wamekula Bungoma, wamemaliza yote fu balile Bungoma bamalile babana befu sabachichange sukuli ta, babana befu bakhana lelo babawasa chinda Bungoma iyi, masomo mbao khubela si sponsorship niyo Wangamati karera Wetangula kwabola kuli batimia potapota bali khusomea babana So kwabola namwe so kwabola ta. Oneonya watimia bodaboda wailo mwana mpaka nini yose bodaboda. Bubeyi. No, mimi nataka kuambia Waluhya tushikane pamoja na tusupport George Natembeya kwa mkono. Tarehe 28 ambayo itakuwa Jumapili, hapa kutakuwa na mkutano ya Waluhya wote katika Nairobi County, na hiyo mkutano itafanyika Jacaranda Ground. Mimi nawakaribisha sana, na mimi kama youth leader wa Nairobi nitashikilia George Natembeya hata niwekwe pingu, niwekwe ndani. Mimi nimesema lazima Waluhya watashikana. Hii Nairobi, we want to control as a Luhya people. Sisi ndio wengi hii Nairobi, Waluhya they are second kwa Wakikuyu. Ati Kumbaba anakuja kutuambia tuko tu na hata mtu kama Wetangula hawezi toa MP Nairobi. Umucha nano no kubola oli Papa wa Roma. Ushaiona Papa wa Roma akiwa na bibi? Papa wa Roma ako na bibi, hata kuzaa ajui, hata kutingiza kiuno ajui. Huyu wa Bungoma anajua kutingiza kiuno, anajua bibi yako na bibi watatu. Kuomba tu kwa jina la Baba na la Mwana ndiye ajui. Unakuja kutudanganya hapa. So mimi nataka kuwakaribisha nyinyi wote katika Jacaranda Ground. Itakuwa ni muungano wa Waluhya, sio muungano wa jamii ingine. Tafadhali, sitaki Mjaluo, sitaki Mkamba, sitaki kabila ingine. Itakuwa mkutano ya Waluhya peke yake, sitaki maneno ingine.
Kabla uondoke Beno, kuna swali tu moja. Mkutano ambao tayari umeandaa kwamba utakuwa tarehe 28 Aprili mwaka 2024. Je, pengine tueleze tu baadhi ya viongozi ambao tunaweza tarajia kwamba wataweza kuhudhuria mkutano huo.
Viongozi ambao watakuja na mimi nimewa welcome ni kiongozi George Natembeya, kiongozi ambaye anataka kuunganisha jamii. Kiongozi wa anaitwa Obedi ambaye ni MCA atakuwa pale. Kiongozi Wasu atakuwa pale. Ni viongozi wengi ambao watafika, na mimi nakaribisha jamii yote ya Western kuweza kuja pamoja, sababu sisi kama Waluhya, watoto wetu sisi siku hizi mtu akitaka mfanyikazi wa nyumba anasemanga ati mimi nataka tu Mluhya, ati Mluhya ndiye anajua tu kazi ya nyumba. Mtoto wetu amesoma mpaka university anaenda kufanya kazi ya nyumba Saudi Arabia, sababu we lack empowerment to our community. Watoto wetu hatutaki kwenda wanachunga bank na wana share ndani, hata account hana, na analipwa 12,000 kwa mwezi, hata hawezi peleka mtoto university. We lack empowerment. That's why George Natembeya amekuja na ametufungua macho na amesema tusonge mbele kama jamii ili tuempower watoto wetu watoke kwa umaskini.
Kuna mtu ambaye pia atasema kwamba unasema kwamba mko ndani ya serikali na tuko na the third in command wa Mudavadi na pia tuko naye Speaker Moses Masika Wetangula.
A third in command.
Mtu anaweza uliza wakati ambapo Natembeya anajaribu kuhamasisha kwamba mweze kujijua kama nyinyi Waluhya, hawa viongozi wawili wamekuwa wakifanya nini? Kwa sababu naona pia umevaa shati ambayo imeandikwa Tawe na Luhya Unity. Ni kwa nini sasa hivi?
Sasa hivi saa hii ndio tulikuanga tunaongea hii maneno ya Luhya Unity. Tumekuwa tukiongea maneno ya Luhya Unity, lakini hatukuwahi pata kiongozi ambaye atasimama na akasema direction ni hii na sitarudi nyuma. Na sisi tulikuwa tunaomba Mungu zaidi atuletee kiongozi ambaye ako na msimamo. Na wewe ukiniambia ati tuko 30 in command, my friend, mimi ninajua Moses Wetangula na Musalia Mudavadi au wanafanyanga kitu inaitwa divide and rule. Musalia anataka kuongoza Maragoli, Wetangula anataka kuongoza some little Bukusu. Sasa mnawezaje enda kwa meza ati mna discuss maneno na William Ruto ambaye William Ruto ameleta jamii ya Wakalenjin wote kwa meza? Ndume mbili inaenda bwana kudiscuss maneno ya Waluhya. Hiyo kitu iwezekani. Na ndio naona huyu Wetangula amekuwa anakula mali ya Wabukusu. Sawa. Musalia Mudavadi anakula mali ya Maragoli. Sasa sisi kama jamii tumebaki yatima, hata troli tu Waluhya hawezi nunua. Sababu ya nini? We lack empowerment. Mtu akienda pale anakula yeye mwenyewe na tumbo yake. Huyu Wetangula anaacha Bukusu, Musalia Mudavadi anaacha Maragoli, wanaenda wanashiba. Ikifika wakati election, wanakuja kutuambia, "Bwana, sasa tuungane, tupige kura mahali moja." It is a stupid. That's why we want to go forward. Tunaanza leo ndio 2027 tukae kwa meza na kiongozi mmoja akiongea na William Ruto.
Ukimalizia, neno moja tu kwa Wetangula na pia neno moja tu kwa Mudavadi, kwa sababu nimesikia umetaja kwamba hawa watu wanashiba. Hayo ni maneno yako. Neno moja tu kwa hao viongozi wawili.
Mimi nataka kuambia Moses Masika Wetangula, masaa yako ya kuongoza kule Bungoma imekwisha, na masaa ya Musalia Mudavadi kukula mali ya Maragoli imekwisha. Sasa ni masaa yao ya kufunga virago, wakule tu kwa saa hii hii miaka 5 ya William Ruto. Wakimaliza hiyo, wasijaribu kukuja tu wanakuja kutuambia tupige kura tena kwa ballot yenye hao wanataka. Hapana, tutapiga kura mahali George Natembeya ametuambia na tuweka hapo kura zote, ili pale juu ya meza wakianza kugawa serikali, sisi tunasema 50 50 50, tusikie tuko ndani ya joto. Sasa tuko nje. Asanteni.